Ndugu Katibu Mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Wahariri na watendaji wako ulioambatana nao, ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa asubuhi hii ya leo. Niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa nchi yetu ambayo ameijalia tunu za amani, utulivu, mshikamano, umoja na mtangamano katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Tunu hizi zimetuwezesha kupata ustawi wa kijamii, kiuchumi, kisiasa na pia kutoa fursa kwa wananchi kuweza kujiletea maendeleo. Ndugu wanahabari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatambua sana mchango wenu katika kuwaelimisha na kuwafikishia wananchi taarifa zinazohusu masuala mbalimbali ikiwemo sera, mipango na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hivyo basi, napenda kuwapongeza sana ndugu zangu wanahabari kwa kazi hii ya kizalendo mnayofanya, na ni imani yangu kuwa mtaendelea kuifanya kazi hii kwa moyo wa uzalendo na kuzingatia weledi katika kuiletea nchi yetu maendeleo, hususan katika sekta hii adhimu na muhimu ya habari. Nipo mbele yenu leo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusu mchango wa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Aidha, majukumu ya wizara yetu kama mnavyofahamu yamepitia mabadiliko mbalimbali ya kuundwa kwake kabla na baada ya uhuru. Hivyo basi, ni muhimu kuyazingatia haya na kutambua tulipotoka, tulipo leo na wapi tunatamani kuwa miaka mingine 60 ya uhuru wetu ijayo. Ndugu wanahabari, vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kutoa habari, kuburudisha na kuelimisha jamii juu ya matukio na masuala mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya nchi yetu na kuchangia katika kukuza na kuimarisha demokrasia na utawala bora ndani ya taifa letu. Njia za mawasiliano zilizotumika kabla ya uhuru ndani ya serikali na nje ya serikali, yaani baina ya mtu na mtu au taasisi na taasisi, zilikuwa ni mawasiliano ya kuonana ana kwa ana, na ikiwa ni mbali zaidi zilitumika simu za mezani, barua, na kwa wananchi kulitumika zaidi njia za asili kama vile ngoma, mbiu za mgambo na watu maarufu kama machifu, viongozi wa dini, wazee wa ukoo ndio hasa waliotumika kutoa taarifa ndani ya jamii zetu. Aidha, watu walitembea umbali mrefu kufikisha na kufuata habari na taarifa kwa ajili ya maisha na maendeleo yao. Hali kadhalika, kulikuwa pia na juhudi mbalimbali za kuanzisha vyombo vya mawasiliano nyakati hizo. Tunayo mifano michache sana iliyokuwepo enzi hizo. Juhudi ziliwekwa pia katika kuanzisha magazeti ambapo yalianzishwa magazeti kwa mfano na magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti la Msimulizi lililoanzishwa mwaka 1888, lakini gazeti la pili liliitwa German East Africa Newspaper ambalo nalo lilianzishwa mwaka 1899. Magazeti haya yalianzishwa kuhabarisha umma na kurahisisha mawasiliano kwa kuzingatia malengo ya wale walioanzisha vyombo hivyo. Kwa maana hiyo, vyombo hivi havikukidhi mahitaji ya taifa.
kwa kuwa vilikuwa vya maeneo mahususi ya kijiografia, lakini vilikuwa vingi kwa ajili ya kuhabarisha kabila fulani linafanya nini na au kwa maksudi ya mkoloni aliyevianzisha. Ndugu wanahabari, mara baada ya uhuru yalikuwepo magazeti machache yaliyotumika kuhabarisha umma. Magazeti ya awali kabisa baada ya uhuru wa taifa letu ilikuwa ni gazeti la Mwafrika, tulikuwa na gazeti la The Nationalist, tulikuwa na gazeti la Ngurumo, tulikuwa na gazeti la Uhuru na gazeti la The Standard. Haya ndiyo magazeti yaliyokuwepo baada ya taifa letu lilipopata uhuru wake tu. Historia ya vyombo vya habari katika nchi yetu haiwezi kukamilika bila kuvitaja vyombo vyetu vya shirika la magazeti ya serikali ya TSN na shirika la utangazaji TBC. Historia ya TSN ilianza mwaka 1930 wakati gazeti la Tanganyika Standard lilipoanzishwa kabla ya kutaifishwa na kuwa chini ya umiliki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970. Shirika hili linalochapisha magazeti ya Daily News, Sunday News, Habari Leo na Spoti Leo lina jukumu moja kuu la kuwa chombo cha mawasiliano kati ya serikali na wananchi tangu lilipotaifishwa na serikali na kuwa chombo cha serikali. Ndugu wanahabari, kwa upande wa utangazaji, maendeleo ya redio katika nchi yetu yalianza polepole tangu mwaka 1951 ambapo studio iliyokuwa inarusha matangazo ilijengwa eneo la Ilala katika jiji la Dar es Salaam. Ilianza kurusha matangazo kwa saa moja kwa siku kwa muda wa siku 3 kwa wiki. Mwaka 1952 stesheni hiyo ilianza kurusha matangazo kila siku baada ya kuongezewa mitambo. Huduma zake ziliendelea kuimarika mwaka hadi mwaka na hadi mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, TBC ilionekana kuwa chombo muhimu chenye nguvu katika kutoa habari na elimu kwa umma kwenye masuala mbalimbali nchi yetu. Ndugu wanahabari, mwaka 1965 Bunge letu tukufu lilipitisha sheria ya kuvunja TBC na kuanzisha Radio Tanzania Dar es Salaam, wengi wetu tunaijua kama RTD. Maendeleo ya redio nchini yalikwenda sambamba na maendeleo ya magazeti. Serikali iliona ni busara kwa vyombo vya habari kuwa chini ya serikali enzi hizo ili viweze kutoa huduma vyema kwa wananchi wetu. Mwaka 1972 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilianzisha televisheni ya kwanza ya rangi. Na kwa kipindi hicho televisheni hiyo ilikuwa na vituo viwili, ambavyo kituo kimoja kilikuwa mjini Unguja na kituo cha pili kilikuwa Pemba. Inaelezwa kuwa mwaka 1981 kulikuwa na seti za televisheni zipatazo 40,000 tu ndani ya Zanzibar ambazo zilikuwa zinahudumia asilimia isiyozidi 20 za wananchi wa Zanzibar, na wengi wao wakiwa ni wananchi waliokuwa wakiishi mijini peke yake. Ndugu wanahabari, mwaka 1993 kwa dhamira njema, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona umuhimu wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, iliamua kufungua milango na kuruhusu kuanzishwa kwa televisheni, redio na magazeti binafsi. Kamisheni ya utangazaji ilianzishwa mwaka 1993 chini ya mwenyekiti wa Bwana Mark Bomani na kuanza majukumu ya kupokea maombi na kutoa leseni za redio na televisheni, kufuatilia na kusimamia urushaji wa matangazo ya redio na televisheni pamoja na kufuatilia na kutoa masafa kwa vyombo vya utangazaji binafsi. Ndugu wanahabari, miongoni mwa vyombo vya mwanzo vya utangazaji binafsi vilivyopewa leseni ya kuanza kurusha matangazo ya televisheni nchini mwaka 1994 vilikuwa ni pamoja na Coastal Television Network, yani CTN, Independent Television ITV na Dar es Salaam Television DTV, pamoja na televisheni ya Chuo Kikuu cha Sokoine yenyewe ilipata leseni yake mwaka 1995. Ndugu wanahabari, baada ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, sote tumeshuhudia ukuaji wa sekta hii ambao kwa sasa kuna magazeti na machapisho yaliyosajiliwa 270. Tunazo redio zaidi ya 200, vituo vya televisheni 48, tunazo blog 122, redio mtandao yani online TV zipo zaidi ya 20. Vile vile hizi ni redio mtandao zipo zaidi ya 20. Vile vile tumeshuhudia ukuaji na mabadiliko ya teknolojia nchini ambayo yametulazimisha na sisi kwenda sambamba na mabadiliko hayo, ambayo umepelekea sasa kuwa na televisheni mtandao online TV tunazo zaidi ya 500 sasa ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, idadi hii ya vyombo vya habari inaonyesha jinsi gani taifa letu limepiga hatua kubwa katika kurahisisha na kuimarisha uhuru wa upatikanaji wa habari kwa wananchi wetu. Hivyo basi, sote tutakubaliana kwamba kuna mafanikio mengi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru yanayogusa sekta yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Na hapa tunaona kabisa uhusishwaji huu wa utoaji wa habari mbalimbali za taarifa za kimataifa kupitia vyombo hivi vya habari. Tunapata taarifa za kiuchumi za ndani ya taifa letu, nje ya taifa letu, wenzetu wanafanya nini katika kujiongezea maendeleo. Tunapata taarifa za kisiasa, wenzetu wanafanya nini katika viwanja vyao vya siasa na sisi tunafanya nini katika viwanja vyetu vya siasa. Lakini tunapata michezo na burudani kwa wananchi wetu kupitia vyombo hivi vya habari. Ndugu wanahabari, urahisi huu wa mawasiliano na ufikishaji wa habari haukuja hivi hivi kwa wananchi wetu. Urahisi huu umefikiwa baada ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na sekta binafsi kwenye miundombinu ya mawasiliano. Bila miundombinu hakuna ambacho kingewezekana. Baada ya uhuru wa taifa letu, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na sekta mbalimbali zikiwepo wizara, taasisi za umma na binafsi, imeendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi za mawasiliano ya simu, mifumo ya teknolojia ya habari na utoaji wa habari kwa umma kwa kuboresha miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na runinga zetu, ujenzi wa minara ya mawasiliano, ujenzi na upanuzi wa miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ndugu wanahabari, lipo jambo ambalo Watanzania hawajaweza kulipata vizuri, nalo ni mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ni kitu gani na kipi kinafanyika kwenye mkongo huu na faida zake ni zipi? Kupitia ukumbi huu, naomba niwaambie Watanzania, mkongo wa taifa wa mawasiliano ni muundombinu wa mawasiliano, yani ni barabara. Bila mkongo wa taifa haya mawasiliano tunayoyapata leo yasingewezekana. Kwa hiyo huu muundombinu unawezesha kupitisha sauti ambazo tunaweza kuwasiliana, unaweza kupitisha data tunazozitumia katika internet. Bila muundombinu huu yote haya yasingewezekana. Na serikali yetu kwa dhamira njema imewekeza kwenye muundombinu huu yenyewe kabisa. Na mkongo huu unawezesha usafirishaji wa data kwa haraka, usafirishaji wa taarifa kwa kasi, na ubora wa hali ya juu, hivyo kuchangia haya yote tunayoyaona maendeleo kwenye sekta yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Mwaka 2009 serikali kupitia wizara yetu hii ilianza ujenzi wa muundombinu huu ambapo hadi kufikia mwaka 2016 kulikuwa na kilomita 7910 za mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mwaka 2020 2021 wizara ikaongeza ujenzi wa kilomita 409 za mkongo huu ambazo zinafanya sasa tuna urefu wa mkongo wetu wa mawasiliano wa taifa wenye urefu wa kilomita 8319. Na kwa mwaka huu wa fedha 2022 2021 2022 serikali yetu tukufu imetenga fedha jumla ya shilingi bilioni 170 ambazo zinakwenda kutuwezesha kuongeza ujenzi wa mkongo wa taifa kwa kilomita 4442, na hiki kipande cha 4442 tunakwenda sasa kushirikiana na miundombinu yetu ya TANESCO. Kwa pale ambapo kuna nguzo ya TANESCO na mkongo wa taifa tunataka ufike. Ni wazi kuwa ndugu zetu wa TANESCO kupitia REA wamefika maeneo mengi, kwa hivyo tunakwenda kutumia miundombinu hiyo kuhakikisha barabara hii ya mawasiliano inawafikia Watanzania wote kule walipo. Baada ya kuwa tumetekeleza kwa mwaka huu, tunakwenda kuona kwamba tunafikia kilomita 12,761. Lengo la serikali mwaka 2019 ilikuwa tufikie kilomita 15,000. Kwa hiyo tunaona tunaelekea kufikia kilomita 15,000 kabla ya mwaka 2025 ambao serikali iliweka dhamira ikifika mwaka huo tuwe na kilomita 15,000 za mkongo wa taifa ili kuwafikishia Watanzania mawasiliano ya haraka. Ndugu wanahabari, mkongo wa taifa wa mawasiliano umejengwa katika mizunguko mitatu ya kaskazini, kusini na magharibi ya nchi yetu kwa lengo la kuwa na mawasiliano ya uhakika, na umeshaunganisha mikoa 25 ya Tanzania bara na kuunganisha Zanzibar, na tumefanikiwa kupeleka huduma za mawasiliano katika nchi 7 zinazotuzunguka ambazo ni nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Malawi, Zambia na Msumbiji. Aidha, kwa sasa tunaendelea na taratibu za awali za kuunganisha mkongo huu wa taifa wa mawasiliano kwa ndugu zetu majirani zetu wa nchi ya Kongo. Vile vile mkongo huu wa taifa wa mawasiliano umeunganishwa na mikongo ya baharini ya SEACOM na IZE. Hapa ndiko tunakopokea hizi data ili tuweze kuzisafirisha, na taifa letu lina bahati ya kuwa lina kilomita nyingi za bahari, na sisi tumechukua na sasa tunawahudumia wenzetu ambao hawana bahari. Kwa hiyo tunawauzia barabara hii ya mawasiliano. Mkongo wetu wa taifa umefanikisha utoaji wa huduma za data na intaneti kama nilivyosema kwa nchi majirani, ambapo tunatumia shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL kwa niaba ya serikali. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano kama nilivyosema awali ni barabara ya mawasiliano, umetusaidia sana na umewasaidia watoa huduma kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi kwa unafuu na haraka kabisa, uhakika na kwa gharama nafuu, hivyo kuharakisha maendeleo ya taifa kwa kuwa wananchi wetu wanapata fursa za kuweza kuhudumiwa kwa uharaka na wa hali ya juu. Ndugu wanahabari, je, ni mawasiliano tu? Tukishapata mawasiliano, kipi tunanufaika nacho? Hili nalo ni jambo la pili tungependa Watanzania wajue kupitia sisi tuliopo kwenye ukumbi huu.
Ndugu zangu, faida za mkongo ni nyingi na mimi naomba niziseme chache sana, ambapo faida ya kwanza, imepunguza gharama kwa uwekezaji kwa watoa huduma. Kama nilivyosema, ni barabara inayosafirisha data na intaneti na sauti zinasafiri. Kwa bila uwekezaji wa serikali kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano, kampuni zote za mawasiliano, kampuni za simu, kampuni za televisheni, za redio, zote zingetakiwa kuwekeza barabara zao zenyewe, na maana yake gharama ingekuwa kubwa sana ya kupiga simu, gharama ingekuwa kubwa sana ya kupata matangazo ya televisheni pamoja na taarifa mbalimbali. Hivyo tumeweza kuzisaidia kampuni zetu za simu ambazo zinafanya kazi hapa nchini, hivyo hazijengi zenyewe tena mkongo wa mawasiliano. Lakini kupitia jambo hili, kuwasaidia jambo hili kupunguza gharama, tunaona tumeshusha gharama za mawasiliano za maunganisho ya jumla, interconnection fee, kwa simu za mkononi. Imeshuka kutoka wapi? Imeshuka kutoka shilingi 115 kwa dakika moja mwaka 2009 wakati tunaanza kujenga mkongo wa taifa, na sasa ni shilingi 10 na senti 4 tu mwaka 2021. Kwa tunaweza kuona kwa nini serikali iliamua kuwekeza, na tunaweza sasa kuwasiliana kwa uharaka lakini kwa bei nafuu, na kila mmoja ana uhakika wa kupata taarifa anazozitaka. Ndugu zangu, ukuaji wa sekta ya mawasiliano ambao nimetoka kuusimulia muda mfupi uliopita umewezeshwa na ongezeko la matumizi ya simu za mkononi, intaneti, miamala ya kifedha na ongezeko la mifumo mbalimbali ya kutolea huduma kwa njia za kimtandao, kwa sababu tunao mkongo wetu wa taifa wa mawasiliano. Kwa mfano, tarehe 9 Disemba mwaka 1961, wakati tunapata uhuru wa taifa letu, Tanganyika ilikuwa na simu za mezani 16,238 ambazo kwa asilimia kubwa zilikuwa zinatumika na serikali na taasisi zake. Lakini hadi Juni 2021 tunazo laini za simu za mkononi milioni 53,111,246, jambo ambalo halikuwepo wakati wa uhuru na kabla ya uhuru. Lakini tumekuwa na simu za mkononi, simu za mezani kutoka zile 16,000 zilizokuwa za serikali peke yake hadi Juni 2021 tunazo simu za mezani 71,405. Lakini sote sisi humu ndani ni mashahidi. Tunatumia internet popote pale ulipo ndani ya taifa letu, na mpaka Juni 2021 tunao watumiaji wa intaneti milioni 29,152,713 ambao kabla ya uhuru jambo hili halikuwepo. Ni mafanikio makubwa kwa serikali yetu, mafanikio makubwa kwa wananchi wetu. Sote kwa pamoja tunatakiwa kusherekea miaka 60 ya uhuru wetu, hasa katika sekta yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Ndugu zangu, sio hayo tu, lakini sisi sote humu ndani ni mashahidi. Wananchi wetu wamepata ajira kupitia mkongo huu wa taifa kwenye ujenzi wake, lakini kwenye huduma zote ambazo nimezitaja, tunao wananchi wanaohudumia huko, wanapata ajira huko na kuboresha uchumi wao na kupata maendeleo. Hiyo ndiyo faida ya mkongo wa taifa wa mawasiliano, na naamini leo tutakuwa tunaelewa kwa nini serikali imeamua kuwekeza yenyewe kwenye eneo hili na faida zake ni hizi. Ndugu wanahabari, kama nilivyoeleza hapo awali, kabla ya uhuru nchi yetu ilikuwa na mapungufu makubwa sana katika sekta ya mawasiliano. Pamoja na ujenzi wa mkongo wa taifa, bado tulihitaji kuwa na minara ya simu. Tuliona kama taifa makampuni mbalimbali ya simu yakiwekeza, lakini kwa kuwa ni wafanyabiashara waliwekeza maeneo yale yanayowalipa kibiashara. Sisi tunafahamu tuna maeneo yetu ya kimkakati.
Tuna maeneo ya mipakani, tuna maeneo ya vijijini ambako ni lazima serikali tuwafikishie Watanzania huduma. Nini serikali ilifanya mwaka 2009 ili kuhakikisha kila Mtanzania anafikishiwa huduma hizi za mawasiliano pale alipo? Serikali ilianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote tunauita UCSAF ili kuwezesha jukumu hili sasa la kufikisha huduma maeneo yote ambayo hayana mvuto wa kibiashara, maeneo yetu ya kimkakati nayo tunakuwa na minara ili sasa kufikisha ile huduma ya mkongo wa mawasiliano wa taifa kwa wananchi wote. Hadi leo nchi yetu ina jumla ya minara ya mawasiliano 12,902 ambapo minara 2630 inatoa huduma ya 2G pekee na minara 9579 inatoa huduma ya mawasiliano ya 2G, 3G na 4G. Na sasa tunaelekea kwenda kui update minara yote ya 2G nayo iende kwenye 3G na 4G, na ikiwezekana na sisi tuingie kwenye 5G, kwa sababu dhamira yetu ni kurahisisha mawasiliano na kusogeza huduma ya karibu kwa wananchi wetu. Katika minara hii 12,000, baada ya kuanzishwa kwa taasisi yetu ya mawasiliano kwa wote, tumeweza kujenga minara 1068 katika maeneo yale mahususi, maeneo ya kimkakati kwenye mipaka yetu, lakini maeneo ya vijijini ambako makampuni ya kibiashara yalikuwa hayajafika. Sisi kupitia taasisi yetu ya mawasiliano kwa umma tumewafikia Watanzania. Hivyo ujenzi wa minara ya mawasiliano umefanyika kwenye kata 2579 kati ya kata 3956 ambazo tunazo Tanzania bara, ambayo ni sawa na kuzifikia kata 65%. Na kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu wizara yetu ni ya Muungano, tumezifikia kata 101 kati ya kata 110 ambayo ni sawa na 92% ya kuzifikia kata au shehia zote, wadi zote kule Zanzibar. Ndugu zangu, mnara mmoja unapojengwa kwenye hizi kata nilizotamka 2579 una uwezo wa kuhudumia eneo la umbali wa kilomita 11 toka mnara ulipojengwa kwa kilomita 11 kwenda kwenye pande zote mbili. Lakini hizi kilomita 11 zinategemea pia na ni eneo gani. Eneo ambalo ni tambarare zinafika zote 11. Eneo ambalo lina milima tunashuka kufika kwenye kilomita 9 mpaka kilomita 6 kutegemea na urefu wa milima, na sote tunafahamu jiografia ya taifa letu. Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba bado tuna kazi ya kufanya ndani ya miaka miwili mitatu ijayo ili kuhakikisha sasa tunawafikia Watanzania wote kwenye kata zote 3956. Na kwa azma hii hii ya kutamani kuwafikia Watanzania wote, serikali yetu kupitia mfuko wa mawasiliano kwa umma tumetangaza zabuni ya shilingi bilioni 37.7 za ujenzi wa minara mingine 224 ili tuweze kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Lakini pia tumeamua kupeleka huduma za mawasiliano kwenye halmashauri 10 ambazo zilikuwa hazina kabisa huduma za mawasiliano. Halmashauri zenyewe ni halmashauri ya Mbogwe, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Kakonko, halmashauri ya Malinyi, halmashauri ya Mtwara Vijijini, halmashauri ya Pangani, halmashauri ya Bariadi, Nzega na kule Kilindi. Kwa hiyo tunakwenda kuzifikia taasisi zetu zote na huduma hii iwafikie wananchi wetu wote. Ndugu wanahabari, kufuatia mwelekeo wa ukuaji wa teknolojia nchini, mwaka 2003 serikali iliunganisha iliyokuwa Tume ya Mawasiliano Tanzania na Tume ya Utangazaji Tanzania na kuanzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa lengo lile lile la kusimamia sasa na kudhibiti huduma hizi za mawasiliano, kudhibiti na kusimamia huduma zinazotolewa kwenye utangazaji, kudhibiti na kuzisimamia huduma hizi ili ziwe za wigo ule unaohitajika, ziwe na thamani ile ile na ubora ule ule katika eneo la posta nchini. Kwa kuzingatia maendeleo haya ya teknolojia yanayoendelea duniani, yamewezesha huduma mbalimbali za mawasiliano kuwa changamani, ambapo mwaka 2005 serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilianzisha mfumo mpya wa leseni usioegemea teknolojia au huduma yoyote, na kutokana na mwingiliano wa teknolojia ambapo sote ni mashahidi, tunaona sasa ukiwa na simu yako ya mkononi utaweza kupata huduma za mawasiliano za kupiga simu, utaweza kupata taarifa za redio kwenye simu yako, utaweza kupata taarifa za televisheni kwenye simu yako, utaweza kupata taarifa zote za mitandao na intaneti kwenye simu yako. Dhamira ikiwa ni ile ile, kuwapunguzia Watanzania mzigo wa kwenda kuomba leseni. Leo unataka kuwa na redio ukaombe leseni. Sasa ukinunua simu yako unaweza kuzipata huduma hizo zote kwa pamoja. Ndugu wanahabari, wizara yetu pia inasimamia huduma za posta hapa nchini. Hali ilikuwaje kabla ya uhuru na sasa tuko wapi na tunataka kuelekea wapi kwenye huduma za posta ndani ya taifa letu? Ndugu zangu, kabla ya uhuru na mara baada ya uhuru, huduma za posta zilikuwa zinatolewa kwa kutumia watu waaminifu waliochaguliwa na jamii ambao waliitwa mail runners. Na tuna mfano wa mzee mmoja ambaye leo alikuwa akikabidhiwa ujumbe wako anahakikisha unakufikia kwa muda. Mzee huyu anaitwa Mzee Rajab Yusuf aliyefanya kazi hiyo kwenye vituo viwili kati ya Nzega na Itobo na kati ya Itobo na Bukene ambapo viko katika mkoa wa Tabora. Tunatoa mfano huu wa mzee huyu kwa sababu alikuja kufanikiwa kutoka kuwa mail runner, mtu anayekimbia na barua zetu mkononi, lakini mzee huyu alikuja kufanya mtihani sasa baada ya uhuru. Akafanya mtihani na akafaulu na kuwa afisa msaidizi wa posta pale Tabora mjini. Lakini hatimaye alikuja kuwa ni mkurugenzi wa Posta Tanzania. Na pia baada ya uhuru sasa, na tumeanza kutangamana na wenzetu, mzee huyu alikuja kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Posta Afrika. Yanawezekana ndugu zangu. Ukikutoka kuwa unakimbiza barua kwa miguu yako mpaka kuja kuwa mwenyekiti wa posta duniani, dhamira ilikuwepo na alikuwa na nia ya kuwasaidia Watanzania. Huu ni mfano ambao tunatakiwa kuueleza na tujue. Ndugu zangu, wakati wa uhuru tunafahamu taifa letu na serikali yetu ilianzisha huduma sasa ya ofisi ndogo za posta iliyojulikana kwa jina la Sub Post Office kwa ajili ya kuhudumia wananchi na kutoa huduma za posta kwa siku maalumu tu za mikusanyiko. Sote tunafahamu tuna magulio, tuna masoko na hasa vijijini kwetu ni magulio yanayotumika. Kwa siku ya gulio ilikuwa inawekwa sanduku ambalo wananchi watakuwa wanadumbukiza barua zao na kuletewa barua zao pale. Serikali kupitia wizara yetu imeendelea kuboresha utoaji wa huduma wa shirika letu la posta sasa kutoka kutoa huduma za barua na kupiga simu za mezani pekee, na sasa tunaliona shirika la posta linaanza kutoa huduma kwa njia za kidijitali. Hatujakubali kubaki nyuma, kuachwa nyuma na teknolojia ya habari na mawasiliano, na sisi tumeingia huko. Sasa tumeanzisha huduma za kidijitali ambako tunaona tunakuwa na huduma za posta mlangoni, tunakuletea barua yako mpaka mlangoni. Kwa hiyo hatui tena na zile funguo, unakwenda posta unafungua, unachukua barua yako. Sasa tuna huduma ya posta mlangoni kwako, tutakuletea mpaka nyumbani kwako. Lakini tuna posta kiganjani. Laini yako ya simu ndiyo sanduku lako la posta. Kwa hiyo tutakupitishia huduma zako kupitia namba yako ya simu. Ndiko tulipo sasa na shirika letu la posta.
Hatujaishia hapo. Shirika letu la Posta pia limeanzisha huduma za duka la posta mtandao, ambako unaweza kununua bidhaa zako kupitia duka letu mtandao na tukakuletea mpaka ulipo wewe, aidha ni nyumbani kwako, ni ofisini au sehemu nyingine yoyote utakayo iandika, sisi tutakuletea mpaka upate huduma yako. Pia shirika letu la Posta limeanzisha huduma kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali binafsi, lakini na taasisi za serikali pia. Shirika letu sasa linafanya kazi ya uwakala wa benki ya watu wa Zanzibar. Ukifika Posta unahudumiwa, unapata huduma hizo. Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya CRDB. Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya NBC. Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya biashara Tanzania na pia ni wakala wa shirika la bima la Zanzibar. Hutakiwi kuondoka kutoka kwenye ofisi moja kutafuta huduma nyingine ofisi nyingine. Ukifika Posta tunakuhudumia kwa mahitaji yako yote siku hii ya leo. Shirika la Posta Tanzania limehuisha huduma zake zote. Tunaaminika sasa, na niwakaribishe Watanzania tuitumie sasa posta yetu. Shirika letu la Posta limekuja kivingine. Twendeni tukaitumie posta yetu. Unasafirisha mizigo yako, tuko tayari. Unasafirisha vipeto vyako, tuko tayari. Unasafirisha chochote kile, tuko tayari. Unataka kununua bidhaa yoyote, pita kwenye duka letu mtandao na tutakufikia pale pale ulipo. Ndugu wanahabari, tunapoongelea kukufikia pale ulipo, bado kulikuwa na mkwamo ndani ya taifa letu. Tumewekeza sawa, tunao mkongo wa taifa sawa, tuna minara mingi sawa, tunakwenda kimtandao sawa, lakini je, tunajulikana tuko wapi? Nikitaka kufika nyumbani kwako lazima nikuhadithie wazee watatu, nikuhadithie kona 10, nikuhadithie yako mengi ambayo na miti mikubwa. Sasa ule mti ukikatwa nyumbani kwangu utakuwa hufiki tena. Serikali yetu kupitia wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumeamua kumaliza sasa uwekezaji kwenye sekta zote ndani ya wizara yetu hii, nayo ni mfumo wa anwani za makazi na postikodi. Mfumo huu unakutambulisha wewe wapi upo, tutakufikiaje, na tunajua na namba ya nyumba yako. Kwa hiyo huna sababu tena ya kutuambia tupite kwa mzee fulani ili tupite nyumbani kwako. Nini tumeanza kwenye uwekezaji wa kurahisisha sasa kuona kwamba tunahitimisha mfumo wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Serikali yetu kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumeanza utekelezaji wa mradi huu wa anwani za makazi na postikodi wenye lengo la kurahisisha mawasiliano, ufikishaji wa huduma, ufikishaji wa bidhaa katika maeneo yetu. Kwa mwaka huu 2021-22, hii nimeanzia hapa kwa sababu sote tunajua kabla ya uhuru tulikuwa hatujulikani. Na mpaka hata juzi tu tulikuwa hatujulikani mpaka tulipoanza 2010. Sasa mchaka mchaka tumeuanza kwenye bajeti ya mwaka huu 2021-22, baada ya kuwa tulishapita kwanza kwa bajeti makubwa. Sasa tumekuja kivingine. Tumekujaje kivingine? Serikali yetu imetuwezesha kupata bajeti ya bilioni 45 kwa ajili ya anwani za makazi na postikodi. Tunakwenda kuzifikia sasa halmashauri zetu zote 194, halmashauri 184 Tanzania bara, halmashauri 10 kule kwetu Zanzibar. Tunakwenda kuwafikia. Kama nilivyosema, tulianza na bilioni 3 jiji la Mwanza. Sasa hivi ukifika pale jiji la Mwanza huwezi kuelekezwa kupitia miti mikubwa, utaelekezwa kupitia namba ya postikodi, namba ya mtaa ambayo jina la mtaa ambayo tayari tumeshabandika mitaa yetu yote na namba za nyumba. Kwa hiyo moja kwa moja unafika bila kuuliza. Lakini mfumo huu wa anwani za makazi pamoja na postcode umeandaa pia mfumo unaoitwa NAPA, National Physical Address System, ambayo ni application ambayo tuta install kwenye simu zetu zote. Sote tunajua tulikuwa tunatumia Google Map, kwamba unataka kwenda eneo usilolijua unaliandika kwenye Google Map na unakwenda. Hii sasa tunaona vipo vifaa, zipo simu zinakuja ambazo hazina hicho kitu na hata ukiinstall huipati Google Map. Kwa sasa sisi wizara yetu tumetengeneza mfumo huu NAPA mobile application ambayo ukiinstall kwenye simu yako itakuelekeza wapi unataka kwenda. Wewe iambie tu unataka kwenda sehemu fulani. Lakini NAPA mobile app ina uwezo wa kukueleza hata vibanda vilivyokuzunguka kama unataka kwenda kununua vitu vidogo vidogo. Mfumo wetu huu tumeweza kuchukua taarifa zote za ndani ya taifa letu na ziko ndani ya mfumo huu. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania twende tukainstall application hii na iturahisishie. Na hii ni nzuri kwa sababu inakuelekeza unataka kwenda hospitali, hujui hapa ulipo kama una hospitali. Kwa hiyo ukibonyeza tu huduma za hospitali inakuonyesha hapo ulipo kuna hospitali 1, 2, 3, na inakuambia hospitali hii iko jirani kabisa na wewe kuliko hospitali nyingine, na inakupa na njia alternative za kufika kwenye hospitali hiyo au kwenye huduma yoyote ambayo unatamani kuifanya. Tuko kiteknolojia, ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatutaki kuachwa nyuma na tunasafiri kwa pamoja na dunia. Ndugu zangu wanahabari, naomba nihitimishe taarifa yangu kwa leo kwa maneno yafuatayo. Ni dhahiri kwamba maendeleo yaliyofikiwa katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru yanadhihirisha kuwa serikali katika awamu zote 6 tangu tupate uhuru wa taifa letu zimekuwa zinachukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za mawasiliano, za habari na teknolojia ya habari zinazoendana sambamba na mabadiliko ya teknolojia duniani. Hata hivyo, tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika sayansi na maendeleo ya teknolojia duniani. Moja ya maendeleo hayo ni namna ambavyo teknolojia inaleta na kuendeleza mageuzi ya nne ya viwanda, yani fourth industrial revolution, na muunganiko wa teknolojia. Tunaona kabisa tuna technological convergence ambayo inaletwa, kwa hiyo lazima na sisi tukimbie tuendane na mfumo huo. Katika maendeleo haya tutashuhudia matumizi makubwa sana ya mifumo ya tehama, mawasiliano, data, huduma na maarifa ya kisasa, yani artificial intelligence, katika maisha yetu yote, katika shughuli zetu zote na katika mazingira yote yanayotuzunguka. Uwekezaji unaofanywa na unaoendelea kufanywa na serikali yetu unazidi kutuandalia mazingira mazuri wa Tanzania na ya lazima kwa nchi yetu kushiriki katika kufaidika na mazingira ya mageuzi ya nne ya viwanda, na sisi tusafiri pamoja na dunia. Ndugu wanahabari, ili kuiandaa nchi yetu kwa mabadiliko ya teknolojia na uchumi imara katika miaka 60 ijayo, tumefika 60 ijayo, wizara yetu inatamani tuwe wapi? Inatamani tufanye nini? Inatamani baada ya miaka 60 tukikutana hapa tusimuliane nini? Serikali yetu inaendelea kuwekeza na itaendelea kuwekeza na kuweka vipaumbele mbalimbali katika sekta hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Ndugu zangu, serikali yetu itaendelea na utaratibu wa kuboresha tumeona kwa pamoja kwamba ili kufikia azma hiyo, serikali imeamua kuiunda wizara hii tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu. Ikaichukua habari kule ilipokuwepo, ikasema wewe nyumbani kwenu ni hapa, ukae pamoja na ndugu zako, ukae pamoja na muundombinu utakao kuwezesha wewe kufika kule kwa wananchi kama tunavyotamani. Na sasa hatua yetu ya kwanza tumeihitimisha, ni kuwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tusafiri kwa pamoja kwenye maendeleo haya. Aidha, Katika kuyaendea hayo mapinduzi ya nne ya viwanda, serikali yetu imejipanga kujenga uwezo wa kitaalamu kwa kuanzisha chuo kikubwa cha TEHAMA. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu ameshatamka kwamba anataka kutuwezesha tupate wataalamu wabobezi kwenye eneo hili, na tunakwenda kujenga chuo kikubwa cha TEHAMA hapa nchini na kujenga kiwanda cha vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano ili wananchi wetu waendelee kunufaika na ukuaji na maendeleo ya sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari katika miaka 60 ijayo ya uhuru wa taifa letu. Pia kwa upande wa sekta ya habari, katika kipindi cha miaka 60 ijayo, serikali yetu inatarajia kuwa na jamii ambayo imehabarika kama katiba ya nchi yetu inavyofafanua, kwa kuwa na jamii na vyombo vya habari vinavyozingatia maadili na weledi wa taaluma ya habari, na jamii ambayo inaendana na mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano yanayotokea duniani. Ndugu zangu, baada ya hitimisho hili niwashukuru sana kwa kunisikiliza na nimalize kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu.
Macho Media, thamani kwa wote.